Mimi nimezungumza naye nikamwambia lile nini shimo la kule wafukie, si ndio liko maeneo ya dirishani kwa nini kule kwako, ehe, wahamishie huko huko, si yako majiko si yako majiko huko, lile shimo wahamishie huko kule, wafukie wahamishie, au taka tuweke upande wa kule,
Mm. Mm. Eh. Kwa huko mbele. Mm. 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 Huku
sawa.
itakuwa sawa.
Ah, ili mada hata gari likija nachukua basi huko, wataweka huku mbele, wataweka
Eh. Lakini baba, hapa kesho kutoka kuna shughuli.
wapi?
Hapa.
Hapa wapi?
Hapa.
Hapa kwangu.
Kutoka kuna shughuli. Maana kuna shoga yangu alikuwa kanitunza. Ilibidi nikarudishe mzigo. Kwa hiyo siku ya kurudisha mimi nilikuwa nina matatizo. Kwa hiyo naeka shughuli, nataka nimpe mzigo wake. Kwa hiyo hapa mchana watachimba goma pale, watakuwa na pasha pasha ngoma. Shughuli tunafungia huko nje. Watu wa turubai jioni watakuja. Kesho jambo hapa. Kwa watachimba. Usiona watu wakachimba ukaona watu sio mtoka wapi, ni wageni wangu wote tukawaona.
Yaani leo wanachimbia ngoma kwangu, wanapashapasha ngoma, jioni turubai barazani,
Eh. Mm. Mm. Baadhi na watu nishawalika na watu wote hadi watu wa pale mbele pale kwenye mashine wote nishawalika.
ili kesho jambo
Na yule mzee pale mke wake ambaye anakaaga pale nje anachoma vitumbua wote nishawalika.
huku mashine ushawalika hapa kwa kina Habibu wachoma vitumbua umewalika.
Wote nishawalika. Nishawalika.
Mimi mwenye nyumba unanipa taarifa leo,
Sinajua tuko humu humu ndani muda wote tutaongea, nitakwambia, Hapana, sina maana hiyo.
mimi na wewe mtu na mumewe, ila
Nimejua tu nitakwambia wakati wote.
ushakulala na mimi kwamba tunaamka wote, kwamba taarifa yako wewe mimi nitakuwa nayo tu kilazima, eh?
Hapana. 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 Si nimeona kwa sababu uwani tu hapa haina shida.
We 2x2 unajua inauzwa shilingi ngapi? Wiring chumba kimoja unajua zinachukua tofali ngapi?
Sijui, sijui. Hapana. Sisi hatutumii umeme, ni goma tu, hatutumii umeme, hatuweki mziki.
Ah, okay.
Ni goma tu.
Na wewe hapa ulipokuja umekuja kupanga nini?
Mimi nimekuja kupanga chumba na sebule.
Chumba na sebule. Ambako katika chumba na sebule nikakuonyesha kwamba hiki kiwanja utakuwa unafanyia shughuli, hiki utakuwa unachimbia goma, hiki utakuwa unaweka maturubai. Nilikuelekeza hivyo.
Hapana, ni kwa sababu nimeona mimi naishi hapa, kwa nini nipeleke mbali? Si bora nifanyie hapa hapa tu mimi ninapoishi.
Wewe kabila gani?
Mluguru?
Na mimi tunaendana.
Sijajua.
Sasa yani kwa nini unafanya vitu kama tuko kwenye ukoo mmoja?
Ni kawaida mtu unapoishi kufanya chochote, naona sio mbaya.
Chochote kwamba utakuja kuchoma nyumba yangu moto mimi nikuangalie kwa sababu unaweza kufanya chochote.
No, sina maana hiyo.
Ah, sasa labda nikuelekeze hivi, wewe hapa umepanga chumba. Hapa hujapanga viwanja. Hauna mamlaka ya kufanya shughuli. Shughuli kakodi sehemu ufanye, shughuli kafanyie kwenu. Kama nyinyi hamjajenga ni uvivu wa baba yako na mama yako. Usishirikishe kabisa mimi na vitu vyangu. Usishirikishe. Usinishirikishe.
Mzee, mimi nimeshaalika watu. Naomba nisitiri. Nimeshaalika watu, washakata sare. Nikiwaambia naihamisha tena nitawezaje? Nitapeleka nyumba gani? Kwetu sisi ni mbali, mkoani huko. Huku mjini sina nyumba, sina ndugu ambaye naweza nikaweka shughuli yangu.
Unajua mimi inawezekana nikaonekana nina nongwa. Inawezekana nikaonekana nina roho mbaya. Hebu wewe chukua nafasi yangu. Sawa? Wewe chukua nafasi yangu. Mpangaji wako ameenda kuchukua mzigo. Hujui mzigo wa bange, mzigo wa nini, mzigo wa misumari, hujui. Akataka kurudisha akawa hana, hujui. Amepata, hujui. Anataka kurudisha fadhila, hujui. Ametafuta sare, hujui. Ameanza kualika watu, hujui. Shughuli imebakia siku moja, unapewa taarifa kwamba kesho kuna jambo uwanjani kwako. Wewe sasa ndo kuwa mimi hapo, mimi nakuwa wewe. Kuwa binadamu.
Ubinadamu ni kwamba Kila mtu atashikwa na shida, atashikwa na matatizo.
Ehe. Hizo shida, hizo shida, hizo shida.
Leo kwangu mimi, wewe unavokataa tayari unaelekea kwenye shida, itakuwa shida kwangu mimi.
Shida ni mtu. Tunabishana, kumbe tunabishana nyumbani kwangu. Nilivyoanza kujenga sijashauriwa na mtu yoyote. Ni akili yangu ilinituma. Hela yako usinunue vipaja vya kuku, wala usiwekeze kwenye mbuzi, wala usiwekeze kwenye nyama ya ng'ombe yenye nundu. Hela yako nenda kanunue ardhi. Hela yako nenda kanunue michanga. Hela yako nenda kanunue kokoto. Hela yako nenda kanunue misumari, kanunue bati, kanunue nondo, ezeka. Sasa nyinyi hela yenu mnageiana mnarudishia, mnageiana mnarudishia, mnageiana mnarudishia. Ni nyinyi. Zama, ulipaswa unipe taarifa kabla ya jambo. Mimi leo nakuwa na taarifa kwamba nyumbani kwangu kuna mkidigi, nyumbani kwangu kuna mkinda, nyumbani kwangu kuna vanga. Mimi ndo najua sasa. Lakini sasa wewe umepanga, sijui umezungumza nini, sijui umeongea vipi na watu, sijui umewaaminisha vipi watu, sijui, alafu unakuja unasema hey, usione watu hapa wanachimba ukaona sijui hii basi ndio hapa watachimba Kigoma, watatesti turubai, watu wa turubai wanakuja jioni wanafunga, kesho kuna jambo. Hakuna hapa kwangu,
Na kwanza
hakuna hapa kwangu.
mzee,
Unahama,
naomba radhi
unahama, unahama, unahama.
kwa hilo, ili nimalizie tu hilo jambo langu.
Hey, jamani, kumbe wewe tunabishana. Unahama, unahama chana kweupe na ili nisikucheleweshe kwenye shughuli yako, sawa? Ili nisikucheleweshe kwenye shughuli yako. Kama utang'ang'ania na ili jambo la shughuli leo, unahama.
Sasa leo mimi napata wapi hela ya kuhama?
Hela ya kurudisha mzigo unaitolea wapi?
Sasa chumba naenda kuhamia wapi? Bado sijatafuta chumba.
Hujaongea vizuri na madalali, ongea vizuri na madalali, waambie hivi, bwana, natoka pale kwa sababu mwenyewe hataki shughuli, nakuja huko kwa sababu naweza kupata sehemu nikafanya shughuli. Usilie, usilie ukanipa laana hii nyumba yangu. Yaani usije ukasema eti ukilia we machozi yako yatakuwa mafuriko, nyumba itaanguka. Haiwezekani, haiwezekani. Mjinga mjinga tu,
Naomba masaa machache tu, maana ilikuwa inakesha mpaka asubuhi.
sio masaa machache tu. Binadamu toka azaliwe mpaka anakuwa anazeeka, anakufa kwenye hukumu, ndo anasema anaomba masaa machache akajirekebishe. Amesahau kama duniani aliishi miaka 100, aliishi miaka 50, aliishi miaka 30, hajabadilika siku zote. Kaona moto ndo anasema naomba nirudishe kwa dakika 2 nikabadilishe nilipokosea. Haiwezekani, wewe ulishapanga. Na mimi kama Father House mwenye mjengo nimesema haiwezekani. Kuna lingine? Mimi nakusikiliza.
Mimi naendelea kukuomba kwa sababu yani unaanza kuni
Hata uniombe vipi, anayestahili kuombwa ni Mungu. Mimi nina mamlaka na hapa eneo la kwangu. Nimesema hivi, shughuli zina utaratibu.
Ehe.
Shughuli lazima utoe taarifa. Yaani kama umeona haya, watu wamepigana chupa hapo nje, watu wamechomana visu hapo nje.
Hakuna watu wangu wenye tabia hizo, hakuna.
Usiseme watu wako wenye tabia hivyo. Shughuli si shughuli ndogo. Shughuli umealika watu 6, ila kuna watu wa barabarani watapendezwa na namna mlivyovaa, watapendezwa na namna mnavyocheza, watapendezwa na namna ya mziki ama ngoma inavyopigwa, watakuja kushangaa, lakini wao wana majambo yao. Watu wameamua kulipizana kisasi. Polisi hawajanikamata mimi mwenye nyumba, unafikiri utakamatwa wewe? Ulitakiwa unipe taarifa, nikushauri, nenda kwa mwenyekiti. Ukitoka kwa mwenyekiti, nenda pale kwa afisa tarafa. Ukitoka pale, nenda polisi kachukue kibali, alafu mimi vyote nije kukaa navyo. Wakija nasema mimi mwenye nyumba, vibali hivi, shughuli iko salama. Wataka nigombane na jamhuri mimi? Kwa hilo haliwezekani, na kama nakukwaza hama.
Goodbye.